Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba alisema tulete, unaweza ukaleta picha yako na picha labda ya ndugu yako, mtoto, kama kutegemeana na tatizo labda ulilonalo, ili tuje hapa kanisani tufanye maombi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nikaleta picha yangu, lakini hata nilipokuwa kule nyumbani, yani mkono zaidi ulikuwa unaenda kwenye ile picha ya dada yangu.
Mhm.
Yaani mi mwenyewe nina shida, lakini yani sijui kwa nini tu nasema hapana, hebu malizana na dada yako, kitu kinaniambia hivyo kwa sababu kinakusumbua sana.
Mhm. Mhm.
Basi nikawa nimechukua na picha hiyo ya dada yangu. Dada yangu ni mfanyakazi, ni bosi mkubwa tu wa benki. Tumekuwa tukigombanishwa sana na ndugu, yaani kama vile mtu anakutafuta. Nimeshajaribu kumwambia yani mara nyingi tena, ukimwambia yani ndo kama unamwaga mafuta ya taa au petroli, ndio unaweza ukatukanwa yani hiyo siku, yani usije ukajaribu kumwambia tu watu wanatugombanisha. Hilo faili lake yani ni gharama kubwa sana. Basi tukawa nimeishi hivyo muda mrefu, kila siku tunagombana tunagombana. Hapana, mimi nimekuja hapa na picha baba, tukaomba naye hapa. Baba wakati anatoa unabii akasema, huyu dada yako Mungu anakwenda kumuinua.
Mhm.
Kumbuka mimi nimekuja na yangu, nawaza maugomvi yale, nafikiri labda baba ataniambia kwamba sasa yameisha, labda nategemea mimi ndo nitabiriwe.
Mhm.
Sasa baba tena ananiambia dada yangu kuinuliwa.
Mhm.
Nikasema anyway sio ndio utabiri wenyewe, ndio unabii yani.
Mhm.
Basi akasema na pia kuna pesa atakupa, alafu akasema lakini huyu dada yako bado ni msaada mkubwa kwako. Kumbuka kibinadamu na mimi bado nilikuwa na ile hasira, nikitegemea tu baba ataniambia ninakaaje sawa na dada yangu, lakini nikaona baba ananiambia hapana, huyu mtu bado ni msaada kwako. Kwa hiyo ina maana ni kweli zilikuwa ni chuki na maneno tu ya watu, lakini dada yangu hakuwa na tatizo lolote na mimi.
Mhm.
Basi siku zimeendelea kwenda, kilichotokea ni kwamba nilianza kupata, mimi sikuonekana hapa kanisani siku mbili tatu, nilikuwa naumwa. Nikaanza kuona message kwenye WhatsApp, watu wakawa wanatuma za kwenye magrupu yani ya ndugu huko nini, zinarushwa picha za dada yangu. Kumbuka yeye hajasema chochote, hata kwenye familia hajaongea chochote.
Mhm.
Kidogo nikapigiwa simu na dada yetu mkubwa, akasema una taarifa yoyote? Mimi nikasema sina. Akasema nimekurushia hapo WhatsApp, nimekuinbox, angalia, Daro amechaguliwa kuwa board member wa mamlaka ya bandari Tanzania.
Piga makofi ya shangwe kwa Yesu aliye hai. Piga tena makofi ya shangwe. Haleluya.
Basi akasema yeye, yani huyo dada yangu mkubwa alimpigia simu akampongeza. Basi tukawa tumeongea ongea hapo, kakata simu. Sasa nikawa na mimi nawaza sijui nimpigie, unajua ule unakuwa na ile roho ambayo ndio ya uoga, sijui nimpigie nimpongeze, sijui nini. Sasa nikawa nafikiria, mwisho nikasema ngoja na mimi nimtumie kwenye WhatsApp, maana kawaida yake message yani mpaka akujibu ni kazi, lakini nikamtumia message ya kumpongeza. Ajabu akanijibu pale pale, ya tena kwa furaha, yani asante asante sana nashukuru.
Wow. Wow.
Yani mpaka nikashangaa leo Daro
Na chuki ikaondoka moja kwa moja.
amenijibu tena kwa furaha, yani message.
Mm.
Basi baada ya pale, baadaye tukaongea ongea kama ndugu, watu wanaendelea kumpongeza nini, naye akawa amenipigia simu baadaye tukaongea. Sasa nikamwambia hongera na vitu vingine vingine tu vya nyumbani kawaida, nikamwambia we need to celebrate, tutaangalia kitu cha kufanya. Basi na yeye akawa amefurahi. Sasa ukiachana na hiyo, kama itosha, kumbuka baba alisema atanipa hela. Kilichotokea sasa, kwa sababu tayari washateuliwa, ni kwamba kuna process, yani wanatakiwa kwenda kule nini. Basi kuna hospitali moja hapo karibu na nyumbani napokaa, ni kwa dentist. Akanipigia simu huyo dada yangu, yaani hajanituma mimi miaka mingi, akanipigia simu akasema, naomba uende hapo kwa dentist mara moja, hapa niko ofisini, Ukaniwekea appointment, maana nawapigia simu naona hawapokei.
Mm. Mm.
Sawa basi, kakata ile simu, mi nikaenda pale kwa dentist nikafanikiwa kumwekea appointment.
Mm-hmm.
Alikuwa anakwenda kufanya huduma hapo ambayo gharama yake ni 200,000 aliyokuwa anakwenda kuifanya.
Mm.
Basi baadaye imefika hiyo saa 5 akawa kweli ameenda pale hospitali, mi nikawa nimeondoka, niko zangu nyumbani. Sasa wakati niko nyumbani akanipigia simu akasema, na wewe uliwahi kuniambia una tatizo fulani, sijataka hapa kuweka wazi. Akasema lakini wewe na wewe uliwahi kuniambia una tatizo fulani, si uje uchekiwe? Nikasita sita, lakini nikamwambia haya, nakuja. Nikawa nimeenda. Nilipoenda pale nikachekiwa, yaani mimi gharama zangu zilikuwa ni karibu mara tatu yake.
Wow.
Na alisema hana muda wa kupoteza, anataka kuwahi ofisini, akasema nalipa kesh hapa hapa.
Wow. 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 Uh-huh.
Kumbuka yeye gharama yake ni 200,000 na ni sehemu ambayo mimi nilienda najua siwezi kupata huduma pale kwa sababu hiyo hela mimi sina.
Mm. Wow. Mm.
Lakini gharama zangu zilikuwa kubwa, na akalipa pale pale akaondoka.
Wow.
Na usiku akanipigia simu, vipi, naendeleaje? Yani kujua nini kinaendelea. Yani amerudi sio yule niliyekuwa na.
Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Uh-huh.
Kwa hiyo ndio hicho nikawa sasa nimefikiria kwamba baba huu nabii aliutoa, alisema dada atainuliwa na atanipa pesa.
Mm.
Sasa